Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Ikiwa leo ni Julai 11, siku ya Jumanne. Karibu hapa katika meza ya magazeti, nasi tumeamka salama kabisa. Jina langu ni David Felician D7, nikiwa na ndugu zangu hapa Ali Upuju, Upuyu, Upuyu,
Naam, usahau kusema Miamo Ali Upuyu.
Puyu, lakini pia ninaye Mkunga Abduli Mkeenge pamoja na Leila Mary.
Naam.
Eh?
Leila
Uh-huh.
Yaani pozi lake
Mary.
Mary.
Mary, jina lanishinda sana hilo eh?
lipo kimamlaka.
Eh?
Pozi lake lipo kimamlaka.
Kimamlaka eh?
Eh.
Lazima tutii. Sawa, mezani kwangu nina magazeti matatu. Gazeti la kwanza Habari Leo, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Upuyu huko?
Huku bwana tuna Mwanaspoti katika mambo ya kimichezo michezo na vile vile tuna Sports Extra. Naam.
Sawa, kwa kuanza tunaanza na gazeti la Habari Leo. Wanasema Ummy Mwalimu anasema punguzeni semina muhudumie wananchi. Punguzeni semina muhudumie wananchi.
Eh. Mm.
Semina hii inaomboa ipunguzwe hii, pengine Mkunga kutakuwa kuna kitu hapo.
Mm.
Umesoma Cuba?
Cuba nilisafiri tu, nienda nikarudi, ila elimu sijapata.
Eh. Hukusoma.
Ambapo leo yuko ndugu yetu Comrade Humphrey
Pole pole. Pole pole.
kama balozi wetu.
Pole pole. Ehe.
Semina zina mambo yake.
Eh.
Na mambo yake ni pamoja na muda mwingine mnasafiri.
Eh.
Semina yetu ya mwezi wa 6 tena kufanyia Dodoma pale.
Mm.
Kwa hiyo mnapiga budget ya Dodoma,
Eh.
siku mtakazokaa, alafu mnajipakulia minyama.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo semina zina hela shehe.
Kwa hiyo
Lakini
Eh.
hapa Waziri Ummy amemaanisha kwamba zile safari safari za watu, unajua inawezekana kuna baadhi ya semina tu ya kawaida, mtu
Eh. Eh. Ndio.
eh.
anataka tu hapa aelimishe kuhusiana sijui na kuosha vyombo, watu wanasafiri bwana. Kuna safari ya Mbeya, kuna safari ya
Eh. Ndio.
Na sasa hivi bwana serikali imehamia Dodoma bwana.
Musoma.
Eh.
Kwa hiyo watu wanasema mandinga, mambo ya mafuta hapo.
Lakini Mkunga, mimi kwa upande mwingine naona semina ni muhimu. Unajua wao wanatoa huduma kila siku.
Eh. Eh.
Kuleta semina na kuwaelimisha ndio kunasaidia haya matatizo madogo madogo.
Leila, hujamuelewa Waziri Ummy. Waziri Ummy kasemaje?
Eh.
Eh.
Punguzeni semina, muhudumie wananchi.
Zeni. Sio ndoeni.
Zizidishwe kwa sababu bado huduma iko chini.
Eh.
Wewe unaona kama hii kitu ambacho kimetokea jana, sijui ni jana ni juzi kwenye
Kitu gani?
Kitu gani?
eh?
Unazungumzia Moi?
Eh, inabidi
Wewe Leila wewe unazungumzia Moi?
Ngoja, ngoja, ngoja. Mkunga, unajua ngoja mimi kwa kitu ambacho mimi jana nimeshangaa hapa hapa kwa Ummy hapa.
eh, eh, eh.
Mimi sijaelewa kabisa yule mgonjwa alipataje nguvu wakati yeye ni mgonjwa wa mfupa.
Mm. Alafu Moi mfupa
Sasa
Unajua ana maumivu je.
umevunjika.
ambacho kielewi David kimoja. Yule mgonjwa ameumia mguuni.
Eh. Kwa hiyo
Viko vitu vingine vinafanya kazi.
eh.
Unapataje sasa hiyo nguvu ukiwa kama mgonjwa?
Lakini mi nadhani semina tu ziwekwe kwa wingi kwa sababu
Sasa hivi subiri.
Hadi huko Moi.
wale kwa vitu kama vile ili
Kwa vitu kama vile
Lakini jana unajua kupitia hospitali ya Moi waliweza kutoa ile press release
tu mm.
press release.
Mm.
ya kuweza kukanusha
Walisemaje? Wakasemaje?
Mm.
kwamba yule sio mtumishi wa Moi.
Nguo kapata wapi?
Yupi?
Nguo kapata wapi?
No, nguo zinafanana.
Eh.
Yaani nguo zinafanana.
Aliwazaje kuvaa nguo kama ile?
Alivaa gauni nyeupe.
No.
Yaani upuju.
Nguo zinafanana kwa sababu
Tujiulize kitu kimoja.
Mm.
Nguo kapata wapi? Hiyo mosi.
Mm.
Kwa sababu saa nguo zinafanana.
Mm.
Lakini nguo za wahudumu wa hospitalini, mimi siamini kama mtu wa kawaida anaweza akatoka akavaa nguo za wahudumu wa kawaida.
Mm. Na wakati huo mm. Mm.
La, kama nguo za wahudumu, kama unavaa nguo za wahudumu, labda umeplani kwenda kufanya kile ambacho tumekiona.
Mm. Lakini
Kikawaida tu unavaaje nguo ya mhudumu na kwenda nayo hospitali kufanya vile ambavyo umefanya.
eh. Mkunga, naomba nikukumbushe kuna taarifa zimeshawahi kutokea kwamba mtu anaingia anavaa nguo ya daktari, anaingia mpaka ofisi ya daktari na anahudumia wagonjwa kadhaa, anakuja kukamatwa baadaye.
Sasa ukishaona hivyo,
Kwa hiyo ukasema kwamba eti mtu wa nje hawezi kuingia.
Kuna utaratibu wa vitambulisho.
ukishaona hivyo,
Vitambulisho.
Eh, tena Mwananyamala
lazima kuwepo na link. Lazima kuwepo na link.
Lakini
ishawahi kutokea.
From nowhere huwezi.
Mkunga, jana uliweza kuzungumza kuhusiana na yale masuala kwamba labda mama akiwa anataka kujifungua, kuna baadhi ya hospitali huwa wanafanya, unaweza kukuta mzazi Kama sisi wa baba, si ndivyo?
Mm.
Ndio.
Unaingia kwa ajili ya kwenda kutoa ile support ya mke wako.
Eh.
Unaulizwa, bwana vipi unataka kumuona mkeo anajifungua? Si ndivyo?
Eh.
Ndio.
Ndio.
Kuna mavazi fulani special unavaa kwa ajili ya kuingia.
Eh.
Unaona sasa kama hivi.
Ushafahamu? Kwa hiyo unaweza kukuta labda Moi wako sahihi kwamba yule sio mtumishi.
Ndio. Sawa.
Ushafahamu? Kwa sababu hata lile tendo
Lakini alipewa vazi la mule.
sijui kwa sababu Moi jinsi walivyosema kwamba lile vazi linaendana endana.
Eh.
Ushafahamu?
Eh.
Kwa sababu kwa kile kitendo ambacho alichokifanya.
Bana mimi nachukua kauli tu ya mkunga bana.
Eh.
Umeenda Cuba? Umesoma Cuba?
Eh.
Habari nyingine anasema JKT kubeba kilimo biashara kwa vijana. Samia asema ni kuwezesha kujiajiri katika mikakati kuboresha kambi. Alikuwa na jambo kule Morogoro
Mm. Jana kwenye maadhimisho ya JKT miaka
Dodoma.
Dodoma.
60 ya JKT.
Okay, sawa sawa.
Mm.
Hili ni gazeti la Habari Leo, na tukiwa tunaweka kando gazeti hilo, naona Mwananchi na story ni habari ni ile ile imejirudia.
Ya jana.
Ya jana hii.
Picha za jana za mama zimetrend sana wakati amekula gwanda.
Unajua na unajua kubwa
Amiri jeshi mkuu.
Alipendeza mama wani.
Sana sana sana. Amiri jeshi mkuu.
David Felician, vijana wa jeshini wanatengeneza hoja.
Naam, naam.
Unajua tu ajenda yetu ya kuongeza nguvu kwenye kilimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaona kwamba vijana wa JKT ndo wanafanya. Japokuwa kuna wadau wengine wanabisha, wanasema kwamba kwa nini wasichukuliwe watu wa vijijini tu kule ambao wameshazoea kukaa katika mazingira ya kilimo na ndo shughuli wanazozifanya kila siku.
Naweka kando gazeti la Mwananchi, nikamate Mwanga wa Jamii, Nipashe.
Pasha.
Sasa hapa anasema afunga ndoa na wanawake watatu kwa mpigo siku moja.
Wanawake watatu.
Sasa habari picha si hii hapa.
Watatu.
Mwamba huyu yuko na VYUMA vitatu mezani.
Jamaa anaitwa Yahaya huyu.
Imetokea wapi?
Lakini mbona hata kucheka hawacheki hawa picha ya harusi hawacheki.
Niona hapo anasema Katavi.
Katavi.
Hii Katavi huko Mkunga.
Lakini kama unaona hivi hawacheki, inaonekana kwamba Mwamba alifosi ile ndoa. Yaani alikuja akabeba Leila, unakuja unabeba Betha, unakuja unabeba Whitney,
Haiwezekani.
Ni taarifa inayochekesha.
unaweka kwa
Kwa nini?
Jamaa yani hiyo ni ameriati.
Mm.
Kwa sababu alikuwa na mke wake mara ya kwanza, mkewe akala nyoya.
Okay. Waliachana manake.
Maana
Waliacha ndio amekula nyoya tena huyo.
Okay.
Mwamba kafikiria inakuwaje?
Yaani kabla ya hawa watatu walikuwa wameoana.
Kabla wa watatu alikuwa na ndoa mke mmoja.
Alikuwa na ndoa ya mwanamke mmoja.
Eh.
Yule mke mmoja kala nyoya. Mwamba kafikiria, anasema ngoja nipige counter attack.
Counter attack ndo nini? Kwa mtu ambaye haelewi counter attack ndo nini?
Si anashambulia kushtukiza.
Kwa hiyo ikabidi
Mashambulizi yani.
Na ukioa hivyo upande wa pili salamu zitafika.
Mm. Kama kwenye gazeti hivyo katokea.
Kwa sababu tazama, na hawakupaswa kuwa watatu, walitakiwa kuwa wanne.
Eh. Eh.
Sema mwanamke mmoja amesafiri na ameahidi akirudi huyo mwanamke atamuoa.
Eh. Eh.
Lakini story inakuja, jamaa aitwa Yaya, ni Muislamu
Eh.
Katavi huko.
Katavi.
Mhm.
Waislamu ukioa unatakiwa una siku 7 za kukaa na mkeo.
Mm. Eh.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ukipiga 7 mara 3 21.
Eh.
21.
21.
21.
Huyu jamaa anaweza kuna muda akatembea na ukuta.
Kivipi? Kivipi?
Upuju Leila manyelewa. Nitakwambia baadaye kwa nini alikuwa kwa ukuta.
Yaani kivipi sasa? Mimi sijaelewa.
Kwa sababu ukienda kwa huyu mke wa kwanza unatakiwa usitumikie zile siku 7.
Siku 7.
Ndio.
Ndio.
7 ya kwanza.
Ndio.
Mhm.
Ukienda kwa mke wa pili
Ndio.
Saba ya pili.
kazitumikie 7 ya pili 14.
Mm.
Ukienda kwa mke wa tatu katumikie 7 zake zile 21.
Lakini Mkunga, nikusahihishe, hiyo sio sheria ama kwamba lazima eti siku saba siku saba siku saba. Hapana, ni mipangilio tu ya mtu mwenyewe atakavyofanyaje.
Sio siku zote. Sasa basi leo kesho mnapumzika, kesho tena.
Vyovyote itakavyokuwa.
Lakini bado huyu lazima atembee na ukuta.
Lakini Leila.
Lazima ni vitu ambavyo ni wenyewe tu mtapanga.
Atambaa hivi anashika kwenye ukuta.
Yaani haijawekewa kwamba sheria kwamba Waislamu lazima iwe ikitoka ya harusi basi siku saba siku saba siku saba.
Hivi Leila, subiri, waliposema subiri.
Hapana. Kwa hiyo mimi sidhani kama
Waliposema saa tunaruhusu wake wanne. Wakasema kwa mwenye uwezo, mani istatwa ilai sabila. Sio uwezo kwa maana ya hela.
Mashallah.
Waela,
Uwezo wa kufanyika kazi.
Hata hela pia inahusika.
Nisikilize. Watu wengi nyinyi mkiambiwa kuwa na nguvu nyinyi mnajua hela. Sio nguvu ya hela pale.
Mm.
Nguvu ya kuwahudumia wale.
Mhm.
Lakini pia Mkunga Mkenge, yaani mimi nikiangalia
Ndio maana nasemaje umwamba atakatembea na ukuta.
Kuhudumia, lakini mahitaji si yanatofautiana.
yeye amewezaje kuwashawishi hawa wote watatu wakakaa kwenye meza moja?
Na akasema alitumia masaa 4 kuwashawishi.
Alafu wote wamenuna.
Kwa pamoja ikiwa wamekaa kikao.
Jamani bwana, katika jambo hili hebu jamani mtwendeni. Mimi kuna sehemu nataka nipeleke ujumbe wangu.
Mm. Mm.
Ala ala chonde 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 chonde.
Eh. Eh.
Lakini sio maana wameenda hapo kwenye meza wamenuna.
Sawa, hiyo ni habari kwenye Nipashe. Lakini habari nyingine nasema kulikuwa na mazingira ya rushwa Chadema, na wanamnukua Halima Mdee hapa.
Mm. Mm.
Habari ukitaka kuipata ni ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe mwanga wa jamii.
Mm. Wa jamii.
Habari nyingine ni kama zile serikali kuunganisha vijana kambi za JKT kujitegemea. Mfumo mpya wa kusibadili rangi taa za barabarani waja. Bana mimi naweka kando gazeti la Nipashe mimi.
Ambazo ziwe na rangi gani?
Sijajua sasa huo mfumo mpya.
Mwanga uongezeke zaidi.
Kwani tumezoea kuna rangi gani barabarani?
Unajua kuna wakati mwingine giza linaleta shida.
Sasa hivi kuna nyekundu, kuna njano na kijani.
Sawa. Kwa hiyo zikiondoka zile zitakuja rangi gani?
Ndio rangi gani labda zije?
Tusubiri sasa kuona. Upuju, karibu.
Naam. Mimi niwakaribishe na wakaribisha sana sana katika habari za michezo.
Na tumekaribia.
Mimi nina magazeti mawili, nina Mwanaspoti na Sports Extra. Kikubwa tunaona habari picha hapa. Gazeti la Mwanaspoti linasema kwamba Gamondi boli litapigwa sana. Hersi asema vyuma vinakuja.
Vyuma
We.
Vyuma vinakuja.
vinakuja.
Kocha Gamondi ameanza kutoa mikwala. Yaani mikwala mapema sana, na tunavyozungumza yuko ndani ya Jangwani hivi sasa.
Mm. Yuko nchini.
Yuko nchini hapa.
Yuko nchini.
Lakini mimi ninavyohisi ni kwamba atakuwa bado ana pressure kama alivyosema jana Mkunga. Yaani lazima ajitahidi aendane na ile flow ambayo ameikuta.
Lazima. Na pressure ambayo inamkuta Gamondi, yule kocha aliondoka Profesa Nabi, ni amefanya vitu vikubwa. Kwanza ameipeleka timu finali kombe la
Kweli.
Mm.
shirikisho, lakini pia amechukua makombe karibuni yote.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo huyu lazima awe na pressure, anajiuliza, je, kilichofanywa na kocha aliyeondoka nitakiweza?
Mm. Mm. Na mimi nafikiri katika vitu ambavyo vitatoa mustakabali mzima wa klabu ya Yanga ili mihimili mikubwa isiweze kuondoka. Kocha ameweza kuondoka, si ndivyo? Tunamzungumzia kuna Mayele. Jana kulikuwa kuna tetesi kubwa za CEO.
Ah, ndio.
Unaelewa?
Andentine
Mtine kutaka kuondoka.
Ndio.
Makamu wa rais wa klabu ya Yanga akasema kwamba kuna baadhi ya nukuu za post ambazo zilikuwa zinapostiwa na baadhi ya mitandaoni, akasema kwamba endapo mtu yoyote akija akithibitisha
mtandaoni.
Kwamba huyu ameondoka.
kwamba huyu anaondoka,
Mimi naacha kazi.
mimi naacha kazi. Yaani ile sehemu ya makamu atakuwa mkenge labda.
Makamu. Kweli?
Arafati.
Arafati atakuwa mkenge.
Unachukua nafasi Arafati.
Kwa sababu ni kitu ambacho inaonekana kwamba mabosi wa Yanga nao wamechoka. Kwa sababu kipindi hiki unajua kuna baadhi ya vyombo vya habari nao, kuna baadhi ya wachambuzi huwa wanachukua advantage kuzungumza vitu vya uongo uongo, umeelewa?
Penye
Wanashambulia yani.
Sana ndio maana unaona makamu naye amekuja juu, amesema endapo mtu akija akithibitisha
Mimi naondoka.
Kauli inakuwa kama ya afisa habari.
mimi naondoka.
Atakayepatia namba 6, mimi naacha huo afisa habari.
Mimi naacha afisa habari.
Unafikiri kwa nini wanakuja na kauli hizi hao wote hao?
Wana
Kama
Wana
uhakika na
wanajikinga.
uhakika na taarifa zao.
wanachokifanya.
Okay?
Kwa sababu uzuri jana niliongea na Betha.
Mm.
Betha anasema kuna sosi wake aliongea naye, Betha ambaye tunaye hapa Manara TV anasema kuna sosi wake aliongea naye kuhusu taarifa Ende Mtine.
Mm.
Ndio.
Alienda kwao kwa maana mapumziko na anarejea sasa hivi kwa sababu shughuli za mpira ndio zinakaribia kurejea. Kwa hiyo msimu unapokuwa umekwisha, kuanzia wachezaji hata watangazaji tunaona wakina Pasco ameenda kwao Arusha kina nani. Lakini tunapokaribia kuanza upya shughuli za mpira tunapaswa kurejea. Ni kama ambavyo unamuona Mtine alikuwa kwao Zambia kwa maana pumziko, lakini amerejea kwa sababu ligi zinataka kuanza, kwa sababu ligi inataka kuanza, lakini pia kuna issue za usajili, kuna issue ya kocha mpya amekuja, kuna issue ya kama ya Mayele, kwa sababu hizo ni issue ambazo hauwezi kuzungumza katika namna yoyote pasipo kuwepo sio wa timu.
Kuweka kambi. Engineer anasemaje?
Sawa sawa. Hapa kwa habari kiundani kabisa utatembelea gazeti lako la Mwanaspoti kujua Gamondi na engineer wamezungumza yapi.
Engineer amesemaje hapo?
Engineer hapa hajasema kitu, issue ni Gamondi tu. Boli ni kwamba litapigwa.
Ah, okay.
Unajua Gamondi anakwambia kwamba mpira wake ni ule bu ba ta tu ta.
Wanasambaza upendo na pia kama Barcelona.
Yani wanasambaza upendo. Umeelewa? Tukitoka hapo kuna habari picha hapa tunamuona Melon.
Chambaloni Fondo.
Umeelewa eh? Ni beki ambaye klabu ya Simba inaonekana kwamba wanamsubiri kwa hamu kubwa sana.
Na wamejivunia sana.
Wanataka waone. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Huku Inonga Baka, huku Chiponda.
Na amesababisha hata nani Inonga ameondoka.
Inonga ameondoka.
Sio Inonga, nanili, Onyango.
Onyango, kumbe kuna mimi. Onyango.
Onyango.
Kaka moto mani Inonga ondoke.
Toka Simba.
Imetoka tu.
Au
Wanakwambia kwamba mmemsikia, lakini Malone awapa kiburi Simba, timu ya ifata Hull City Ulaya.
Anasema?
Hujaelewa? Narudia tena kwamba mmemsikia, lakini Malone awapa kiburi Simba, timu ya ifata Hull City Ulaya. Hull City ile kwa anacheza na Chelsea.
Hull City now no.
Ndio inafuata na Simba au Simba wanaifuata?
Simba wanaondoka leo.
Wanaifuata Hull City.
Simba wanaondoka leo wanaenda Uturuki.
Habari picha hapa inaonyesha kuna Hull City juu,
Na Simba.
Kwa hiyo watakuwa na mchezo wa
chini kuna Simba.
Simba
kirafiki.
Wanaweza kucheza mechi ya kirafiki.
wanaondoka leo. Simba wanaondoka leo. Waenda Uturuki kambini. Hull City wametoka kwao Uingereza na wameenda Uturuki kambini.
Na huko wanaenda Uturuki.
Wanaweza kukutana na kucheza. Yaani inashindikana kitu gani? Kwa sababu Hull City wenyewe tunazungumza sasa hivi hata ligi kuu hawako. Hawako ligi kuu ya Uingereza wala hawako championship. Kwa hiyo rahisi kucheza na Simba.
Okay, basi tutoke huko tuje katika gazeti la Sports Extra.
Yeah.
Hapa habari picha tunamuona Malone bado anaonekana ni gumzo.
Ni kama imejirudia.
Banda azua jambo Simba. Huyu Banda vipi?
Bana nasikia kama anataka kuondoka hivi, mara hataki, haieleweki.
Haeleweki yani yupo.
Wanasema kama eti walimkata kucha sijui wakazifikia sijui makaburini. Ana story nyingi sana Banda huyu.
Labda hapo tutamuuliza Mkenge kuhusiana na hizo kucha.
Eti Mkenge, hii story za Banda zimekaaje? Mimi Banda analalamika sana huyu dogo.
Ah, bwana yeye mwenyewe bwana ndio hivyo tu bwana. Unajua bwana issue ya Banda,
Aondoke.
Aondoke au abaki?
shida issue ya Banda ni moja. Amekuja katika timu ambayo pressure ipo ni kubwa, unajua.
Sawa sawa.
Na yeye pia ni bwa mdogo. Lakini changamoto anayokutana nayo ni majeraha ya hapa na pale.
Ya hapa na pale. Si ndio walalamikia uchawi huo?
Uchawi
Uchawi?
Kuna sehemu
yani
Majeraha ameyapata kwa sababu ya uchawi.
analalamika uchawi, wamemkata kucha, sio wameenda kufikia sio wapi.
issue uchawi ambao labda ukisema tuthibitishe na tuthibitishaje?
Amehusisha. Sijui sasa mimi yeye sijui sasa.
Mimi nadhani ni Banda ni kama Okwa yule ambaye ameachwa na Simba akaenda kwenye mitandao akaandika. Lakini kama unakumbuka Okwa aliachwa na Simba akapelekwa EF. Nini ambacho amekifanya?
Hamna kitu.
Kwa kwangu mimi naona Banda kuna kitu kimoja. Banda labda anatakiwa apate timu ambayo itampa nafasi ya kucheza mara kwa mara.
Ndio.
Lakini kwa Simba ilivyo pressure alikuwa nayo na unaona sasa hivi sokoni nini wanafanya. Kwa kiasi hivi ni ngumu.
Basi sawa, tutoke huko tuachane na issue ya Banda.
Kwa hiyo
Tunaona hapa habari picha katika gazeti la Sports Extra. Inaonyesha wachezaji wanataka kuja Jangwani inasemekana.
Wachezaji gani?
Rasmi sasa wanne wafunga usajili Yanga. Ni rasmi.
Na Yanga
Wanne.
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 wamesema usajili wao wamefunga muda mrefu tu. Kilichobakia ni kutambulisha.
Tunaona hapa habari picha
Na upujo hapo jana na president ambao ni wa Yanga huyo Engineer Hersi alisema atishi na kelele zinazoendelea kuhusu masuala ya usajili. Ameacha hao watangulie wapige kelele
Walishafanya mambo.
Dave, wewe unaamini?
Kwamba
kwamba atishi na hizo kelele. Wewe una mashaka na president?
Yaani kama Simba labda amedondosha Konde Boy yeye atishiki.
Yaani
Sasa kitakachomtisha nini? Si ndio wao kina Konde Boy waje washindane?
yaani nikwambie kitu David.
Yeye kashindana na Waarabu mpaka amecheza fainali, ametishika.
Ndio.
Mzee wa Zengo.
Ametishika.
Umesikia Felicia?
Niambie.
Ukishasikia mtu anakuambia mimi siogopi kitu fulani, ujue ndo kitu anachokiogopa.
Kweli?
Kabisa.
Kwa sababu kama uogopi huwezi
Inawezekana.
Lakini subiri kwanza
Kwa nini useme?
kusema.
Mkunga subiri kwanza mara moja pamoja na David na Leila. Tukiona hapa kuna Max, si ndivyo? Kuna Gifti pamoja na Zugra, si ndivyo?
Ndio.
Wewe Mkunga, hao unaogopa uogopi endapo usajili ukikamilika Yanga?
Mimi sijai kuwaona.
Maxi.
Ujue shida moja.
Performance.
Ngoja nikwambie kitu. Kuna wachezaji ukisema wanasajiliwa Tanzania, kama mshabiki wa Simba moyo wako unadunda, la kama mshabiki wa Yanga moyo wako unadunda. Ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Stephane Aziz Ki wakati anakuja hapa, sio jina ambalo watu hawalijui.
Ziki.
Watu wameenda pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanamuona Aziz Ki anafanya unyama akiwa na jezi ya nani?
Wamemuona.
Aseki.
ASEC Mimosas. Sio, umeelewa?
Kuelewa.
Kikawaida tu. Yaani Simba lazima kidogo wenyewe, bwana jamaa ndo anakuja patakuwa pazito. Ni kama leo hii unaambia watu Luis Jose Miquissone. Ni kwa sababu tayari watu wameshawahi kumuona.
Kumuona.
Kumuona
Lakini unaambia usikie anakuja mchezaji, umetaja majina nani?
Maxi.
Max.
Maxi.
Tutaenda, ni mchezaji mpya. Tutaenda lakini sio kutishika hivyo, lakini bwana kuna mtu bwana fulani anakuja hapa.
Bwana yule Aziz Ki yule alomfunga Manula hapa na kule. Au yule nani Luis Miquissone. Unakuwa na hiyo pressure.
Lakini Mkunga
Kwa kwangu mimi binafsi siwezi kumzia mchezaji ambaye sijai kumuona.
Mkunga hapo hapo. Jana saa 3 usiku. Si ndivyo? Watanzania wengi sana walikuwa wanasubiri usajili wa Simba. Si ndio? Wewe ulitegemea.
Jezi kubwa ya Simba Amba.
Subiri kwanza, wewe huyu alitegemea kwamba amerudi analia,
Huruma.
anatia huruma.
Huruma. Ulitegemea?
Ulitegemea?
Kwani kosa nini pale?
Sasa hebu inuka kwa Felicia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Inuka. Sio
Ngoja kwanza kabla hujaenda huko.
twende kwanza.
Alitegemea.
Amerudi analia.
No, mimi nitegemea.
Huruma. Anatia huruma.
Anatia huruma.
Au subiri.
Huruma.
Huruma.
Kuna kitu
Anatia
Anatia huruma.
nitakisema.
huruma.
Kuna kitu nitakisema.
Huyu anaitwa Christian Bella.
Jana president.
Christian Bella. Anakwambia amerudi anatia huruma.
Analia.
Jana president.
Duchu, Duchu, Duchu.
Duchu David.
Jana president
Pale anacheza wapi kwa
Duchu.
Hersi Saidi Ali ametimiza mwaka mmoja.
Kapombe?
Hebu simama kwanza, hebu simama.
Subiri kwanza. Mkunga hebu simama kwanza.
Hebu simama kwanza.
Ili tupige makofi.
Subiri kwanza Mkunga.
Subiri, subiri na mimi niunge
Amerudi.
Amerudi
mkono.
Analia.
analia. Umeelewa? Duchu, nisikize ngombe kitu.
Tumpe maua yake engineer. Duchu sishapita.
Engineer.
Tunazungumza kwa Duchu.
Kwa Duchu, ulitegemea?
Jana subiri Mkunga, jana umekaa saa 3 usiku. Ulitegemea
Unasubiri. I'm
Kwanza
kwamba amerudi analia,
back.
muda huo mimi nilikuwa nimelala.
I'm back.
Wewe umelala?
Mkunga tuache.
Wewe saa 3.
Mkunga tuache.
Siku asubuhi unaangalia tamthilia pale.
Mimi nimelala muda huo.
Wewe.
Sasa tutoke huko. Si ndivyo? Tutoke huko.
Ndio, ndio.
Tunarudi tarehe 27 Agosti.
Mhm. Mm.
Ndio.
Mm.
Unguja. Kwa mara ya kwanza simama.
Eh.
Hebu simama.
Wewe
Eh.
Mimi nasimama, mimi nasimama.
Yahe, unaweza kupigana wewe?
Dula Mbabe.
Yahe, sili urojo mie.
Dula Mbabe.
Kwa mara ya kwanza Zanzibar.
Ngumi zinarudi
Eh.
Kwa mara ya kwanza Zanzibar ngumi zinarudi.
Zanzibar. Na amesemaje yule kiongozi wa Zanzibar amesemaje?
ngumi wanazo Zanzibar.
Wamesema hawali urojo wao.
Kiongozi wa Zanzibar wao wale urojo.
Ila
Wao masuala ya kuwachukulia kwanza wanasema sisi chuma, ngumi jiwe.
Ngumi jiwe.
Dula Mbabe akaambiwa kama utakutana na urojo tarehe 27 Zanzibar ngumi basi tena.
Eh. Eh. Eh.
Basi
Ah.
Wanaahirisha.
kama zile kauli za afisa habari na makamu mwenye wa rais.
Wamesema kama wao wana urojo, Dula Mbabe akishinda ngumi basi.
Eh. Eh. Zanzibar mwisho.
Umeipata hiyo ya Dula
Nimeipata.
Umeipata?
Mbabe?
Lakini hebu subiri.
Anatoboa Dula Mbabe Zanzibar.
Kama timu ya meza magazeti, mimi nasimama pale pale.
Eh. Eh.
Neno moja kwa kila mmoja wetu.
Sawa.
Eh.
Mwaka mmoja wa engineer Hersi Said.
Hebu Felician maliza.
Duchu karudi. Hebu shika peni. Duchu karudi.
Felician maliza.
Shomari Kapombe kaongeza mpaka
25.
Hapo umeshindwa kuelewa. Simba wamwacha Gadieli.
Si nazungumzia Duchu.
Gadieli. Duchu karudi.
Duchu si amerudi? Na Duchu hata kulipokuwa Mtibwa alikuwa amefanya vizuri.
Bana mimi niseme kuna kingine cha kuongezea kwenye mchezo?
Cha engineer mwaka mmoja.
Achana na nchi.
Tumalizie tu hapa. Cha engineer mwaka mmoja jana aliweza kuwashukuru wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga na Watanzania kwa ujumla.
Na mashabiki. Akasema atishiki
Na kauli zao yeye alishafanya
Eh.
kelele za
nyuma. Kelele zipo tu.
Eh.
Naam.
Devi, muone mwenyewe kama unaingia humo humo.
Bana mimi nikushukuru sana Mkunga, na labda wadhamini wanasemaje?
Kikubwa wadhamini ndo ambao walitufanya kwamba tumeipata nguvu ya kuweza kutangaza mchezo wa Zanzibar kwamba umerudi na vile vile
Na I'm back.
Baada ya miaka 60.
I'm back. Mtoto amerudi nyumbani jana.
na GSM ndo alionifanya kwamba amerudi analia.
Eh.
Na K4 Security wameweza kutia nguvu zao.
Huruma. Anatia huruma. K4S security, wataalamu wa kulinda wale mabouncer na mambo
Kabisa kabisa.
Kwanza umeona mbwa
makubwa wale.
Eh.
wao. Mbwa wao kufanya hivi tu deki.
Unatembea kwa ukuta.
Deki, deki ndo nini?
Unatembea kwa ukuta.
Chini.
Bwana, asante.
Sema bwana, mimi mpaka sasa hivi ni Teni, Abduli, Mshindo, Mkeenge, Yahaya, Yage Yage.
Deki. Eh.
Kutoka
Kutoka Katavi huko.
Bwana, na hii ndio ilikuwa meza magazeti. Asante sana. Jina langu ni David Felician D7, mzee wa Zengwe, Ali Upuyu, Upuyu.
Naam, shukrani sana.
Mm.
Ni Miamo
Miamo Ali Upuyu.
Miamo.
Upuyu Italy hiyo, lakini pia Abduli Mkenge, Mkunga huyo. Mkunga ina maana gani kwa kifupi sana Mkunga?
Mm. Ya haya.
Mkunga hujui maana mkunga?
Basi natosha. Leila, asante na tuwatakie asubuhi njema.
Leila Mary.